Sababu yule mtu ambaye anamheshimu.
Sio kwa aibu ya kumtaka. Labda Bi Khadija Kopa, mama yetu, popote pale ulipo, mtu akipewa talaka tatu, akipewa talaka zake tatu, wanaweza kurudiana kimya kimya au kuna kitu kinafanya?
Afu hii tulikwambia wewe tutafute shehe wewe.
Atuambie
Mtu akipewa talaka tatu anatakiwa afanyeje?
Aolewe tena ama arudi
Aolewe tena au anarudi
sheria, lakini
mazima mazima?
mazima?
tulishafafanua.
Talaka tatu ni talaka moja kidini. Moja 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 ndio tatu.
Ngoja tumtafute Bi Khadija Kopa. Haya, Bi Khadija, tumekustopisha kidogo. Haya, mama yetu, tunaomba sasa utufafanulie. Dulla Makabila ameachana na mke wake na katika hasira kampatia talaka tatu.
Eh, eh,
Lakini sasa hivi inavyosemekana kwamba kuna katika migogoro hiyo anataka kumrejea mkewe warudiane iwe kama zamani.
eh,
Labda je, kama mama wa Kiislamu na mama ambaye mwenye heshima yako, hii talaka tatu aliyoitoa inatakiwa afanyeje ili aweze kumrudia mkewe?
eh, eh. Inabidi amuoe upya, na ndio maana tunaambiwa tusitoe talaka tatu, natoa talaka moja, talaka rejea ile inakuwa unajishauri alafu unamrudia, unaweza kumrudia kabla miezi 3 kabla eda haijesha. Lakini kama eda ikisha, hata ukitoa talaka moja inabidi muoe mpya. Lakini sasa kazimaliza zote tatu, inabidi amuoe upya, na kwa sababu aliyemwacha ni yeye mwenyewe, hana haja ya kusubiri eda, anaweza kumuoa upya. Lakini kama angekuwa kaachwa na mtu mwingine, angesubiri eda ikesha miezi 3 alafu aoe. Lakini inabidi sasa hivi amoe upya kwa sababu amempa talaka tatu. Lakini je, talaka hizo zimesihi? Talaka zimesemaje? Maanake pia kwa talaka nazo zina uandishi wake. Talaka si mke wangu, sina nani, lakini sio kama maanake hizo talaka zimesihi, ameziandika zimesihi, au alisema kwa mdomo?
Ndio.
Hata kama akasema kwa mdomo, kuanzia leo talaka tatu si mke wangu, wewe zimesihi hizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo anatakiwa amuoe tena, amtolee mahali amuoe tena.
Talaka tatu zishaisha hizo.
Okay. Haya
Wakikaa wakirudiana wanazini.
makubwa.
Hata kama tatu kwa mpigo mama.
Ndio hivyo inabidi aoe.
Ndio hizo sasa.
Na ndio maana dini yetu inatukataza kufanya kitu kwa hasira, bora toa moja au mbili, lakini unakuwa unajishauri baadaye, unaona moyo umekurudia au mwanamke moyo umemrudia, mnarudiana.
Sawa sawa. Kwa hiyo anatakiwa atoe mahali upya, aende nyumbani kuandika barua upya, ina maana kwamba anamuoa upya.
Moyo upya.